Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilitaka ni kutoka TBC kwanza yale walioyaona kule na changamoto ambazo hao wavumbuzi, kwa sababu mmoja amezungumza umeme wake unatoa mpaka kilowatts 63 nafikiri hivyo. Mwingine amesema alifikisha mpaka 220 volts nafikiri alivyokuwa akieleza, alafu pamoja na mashine ya kutoka maji inakwenda inatengeneza umeme, inasukuma mashine, inatengeneza, inasaga. Lakini wameeleza pia changamoto zao kwamba TANESCO walipokuwa wakiambiwa na wahusika wa Njombe, wanasema waende kwanza pale TANESCO, nafikiri ndivyo walivyokuwa napewa masharti kwamba wanachokifanya hiki ni cha ovyo, inawezekana hivyo mpaka wapate kibali wafanye nini. Yule wa TANESCO wala hakwenda huko kwenda kuangalia hicho kitu kinachofanywa na hawa watu ili waweze kusaidiwa. Wamezungumza wao wanahitaji nyaya, inawezekana mpaka leo nyaya hazijapelekwa, inawezekana watu wa TANESCO hawajafika pale. Wanasema labda transformer sijui ni ya kustep down au ni ya kustep up ule umeme, hamjawapa huo ushauri. Coitech nao ni wataalamu ndio wa kupromote vijana wanaofanya uvumbuzi, na wengi tumekuwa tukiwaona wanajitahidi vijana kuvumbua, wengine wamevumbua magari and so on. Sifahamu kama wanakuwa recognized. Je, kuna programu gani za kuwasaidia and so on. Sasa nikafikiri kwamba watu wa TANESCO, mkurugenzi mkuu pamoja na wataalamu wa TANESCO na katibu mkuu Dr. Mwinyimvua wawe hapa watusaidie ili wasikilize changamoto za hawa. Hawa ni wataalamu, ndio maana hawajielezi sana. Lakini pia nikafikiri Wizara ya Sayansi na Teknolojia, Dr. Akwilapo na watu wake wawepo hapa ili watusaidie tujue changamoto zao ni zipi na je, mmejipangaje? Kwa sababu inawezekana wasingevumbua watu wa TBC kupitia hiki kipindi cha Hadubini, na inawezekana wako wengi wanaoyafanya haya. Na hiki kipindi mimi niwapongeze sana kwanza TBC, kwa sababu sikio nilikuwa naangalia na cheki nikasema, sasa kama mtu anaweza, kumbe hii tunayohangaika Stiegler's Gorge, wapo walishaanza Njombe kule Stiegler's Gorge ya aina yao, lakini sisi wa Tanzania tuko wapi katika kuwasupport hawa? Kwa sababu issue si kuwa na PhD, kuwa na degree, issue ni brain walizonazo. Kwa sababu hata hivi vitu vilivyovumbuliwa tunavyovitumia sasa hivi vilifanywa na watu fulani duniani. Nilifikiri tukae tuangalie sasa solution ni wapi. Kwa hiyo kazi ni kwenu. Nani anaanza? Labda tuanze na TBC kwanza, mtueleze. Na Tatu kule amehangaika, ameenda mpaka huko kijijini, kitu gani kilimpa mvuto kwenda huko? Na inawezekana mengine hakuyazungumza kwenye TBC, changamoto walizonazo hapa, na inawezekana hata hawa hapa hawatazungumza walioyapata, kwa sababu inawezekana kuja kutoka tu kule wamepewa maonyo makali, huwezi ukajua. Lakini ninyi waandishi wa habari nafikiri mnaweza ukawa free ukazungumza ili kusudi tujue picture, kwa sababu kama walifatwa na yule mzee akasema yeye hatengenezi bunduki, anatengeneza watu, anatengeneza umeme kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye mashule na kadhalika, lakini yule naye anatengeneza kusudi apate biashara yake. Hapa watu wanakunywa komoni Ulanzi wakiwa kwenye taa, kitu ni kizuri. Hebu tusaidie tu kidogo kwa ufupi sana, alafu muwe free sasa kutusaidia ninyi changamoto mnalichukuaje, mnafanyaje, what is the way forward?
Asante Mheshimiwa Rais, anayekuja ni Tatu Abdalla.
Ungekuwa unampelekea tu mic, chukua hiyo mic akakae huko, tutakuwa tunapeana huko tu mic.
Asante.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuelezea kile ambacho nimekiona kule nikiwa kule Njombe. Kwanza kabisa nilipata taarifa za Mzee Mwafute, John Mwafute, Mzee Pwagu. Kuna kama kijue pale sehemu inaitwa Mji Mwema. Ni maarufu sana hilo jina la Mzee Pwagu. Nikasikia kwamba kuna mzee ambaye anatengeneza umeme. Na huyo kijana nilikuwa nimemkodi siku nilikuwa naenda kufanya story nyingine tu. Akawa ananiambia kwamba mnafanya kazi nyingi waandishi, lakini kuna kazi ambazo hamzigusii. Kuna mzee anazalisha umeme yupo huku hamumfahamu, anaitwa Mzee Pwagu, namfahamu huyo mzee? Kwa hiyo kuanzia hapo nikapata hamu ya kutaka kumjua. Lakini yeye aliniachia tu jina na eneo, uelekeo wa eneo ambalo yeye anaishi Mzee Pwagu. Nikaona nitamtafuta kwa wakati wangu. Lakini kama haitoshi, kwa muda sio mrefu sana tulikuwa kwenye kikao cha mkoa cha RCC kile. Katika kikao cha RCC Mzee Ngairo naye alihudhuria kama mwananchi, aliitwa, nadhani kulikuwa na makusudi maalum. Katika kile kikao Mzee Ngairo alitajwa kwamba na yeye ni mmoja wa wazalishaji wa umeme ambao lakini sio rasmi. Kwa hiyo kilivyoisha kile kikao, yeye nilimfuata nikamwomba namba ya simu kwamba baada ya hapo nitamfuatilia nione kile ambacho kilichozungumzwa pale na tuone namna ya kukifanya ili watu wengine wakione zaidi. Kwa muda nikakaa kama mwezi nikamtembelea kwanza Mzee Ngairo kijijini kwake kule Ugenge.
Ni vijiji vingapi vinavyopata umeme? Watu wangapi wanaopata umeme?
Katika
Mbali ya hiyo historia unayotaka kuitoa.
kile kijiji chake Mzee Ngairo kina wakazi zaidi ya 400
Kwa hiyo watu 400 wanafaidika na huo umeme.
wanafaidika na huo umeme.
Na huyo Jairo
Kwa Mzee Mwafute Msete, yeye anazalisha pale kijijini kwake ni nyumba kama 3 au 4 ambazo zinatumia umeme wa Mzee Mwafute. Lakini ana karakana ambayo anaitumia kwa ajili ya kufundishia vijana ufundi kama alivyosema, yeye pia ni fundi.
na anaposaga mashine yake ya unga wanakuja kusaga watu wangapi? Hebu tueleze Jairo. Mpe tu mic, kaeni tu tumalize haraka haraka.
Pale ni mbali kidogo, manake nilivyoiwasha ile mashine walikwenda kusaga kipindi cha kiangazi, lakini kifuku pale ni mbali, hawaendi, ni kilomita 3 kutoka kijijini.
Kwa hiyo wakati wa kiangazi huwa wanasaga wangapi hivi kwa ujumla
Wanasaga kwa siku watu 10, 8, 15 hadi 20.
kwa siku?
Lakini wakati wa kiangazi
Na kiangazi huwa kinakaa muda gani?
ni miezi 6.
Kwa hiyo maana yake 6 mara 30 mara 10.
Ndio.
Haya. Watu wa TANESCO, hebu mtusaidie, mmemsaidiaje huyu mzee? Hawa wazee. Kaa tu, chukueni mic twende haraka haraka, nina ratiba nyingine.
Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kukiri kwamba sidhani kama TANESCO tumekwisha kuwasaidia vya kutosha, na hata mimi taarifa za kuwepo kwa wabunifu hawa ambao kwanza naomba niwapongeze sana, wamefanya kazi nzuri, nimezipata sio muda mrefu, na mimi niliona kipindi hiki hiki ndio nikawa nipate hiyo taarifa. Imekuwa TANESCO tumekuwa tukijihusisha zaidi na wale wazalishaji wadogo ambao teknolojia yao wameshainunua mahali na iko tayari au wanafikiri wako tayari kuanza kufanya biashara na sisi. Kwa hiyo muda mrefu kwa kweli ni kitu tumetumia kujadiliana na hao watu wadogo wadogo, lakini hao ambao ni wabunifu ni kweli sina taarifa kwamba tumeweza kufanya kitu cha kuwasaidia. Lakini niseme kwamba uwezo wa support upo, na hasa kama vile ambavyo ndugu Mufti ametaja kuto kueleweka vizuri kwa viwango vya umeme wake. Swala la kuhakiki viwango na ubora ni hatua ambayo tunaifanya wakati tunataka.
Labda nikuulize, samahani, nitawauliza uliza maswali. Ninyi watu wa TANESCO huwa mnajisikiaje? Unaenda mahali palikuwa ni giza, halafu baadaye unapita unakuta kuna taa zinawaka ambazo kwa bahati nzuri hizo taa hukuzipeleka wewe, Huwa mnajiulizaje? Na bahati nzuri wewe pia ni wa Njombe, kwa hiyo inawezekana unaendaga nyumbani kusalimu. Lakini wamezungumza hawa kwamba yule wa TANESCO aliwaambia bila kibali cha EWURA watashtakiwa. Lakini pia mmoja ameeleza jinsi alivyofuatwa na polisi. Ni bahati nzuri tu wale polisi walikuwa na busara, hawakutaka kuwachukulia hatua, lakini walikuwa wameshatumwa kwenda kushikwa. Sasa ndio maana najaribu kuuliza hizi changamoto, ninyi kama TANESCO ambao mmesema kwamba umeme kuupeleka kwenye kijiji kinachohusika mpaka phase 3, mkamkuta mtu mwingine hajasubiri phase 3, ameamua kuupeleka kwa kutumia hiyo hiyo utaalamu wake wa chini wa darasa la 7 na umeme umetoka, ninyi hamkushtuka? Hao wazalishaji wa umeme au meneja wako au mkurugenzi wako wa kugawa umeme au wa kufanya nini hakushtuka kwamba huu umeme umetoka wapi? Au mliona wameshuka pale wanatoa umeme? Najaribu tu kuuliza, wewe hukuwa na taarifa yoyote?
Mheshimiwa Rais, taarifa ya kuwepo kwa uzalishaji hapa.
Wewe taarifa kuwepo hao wazalishaji umeipata lini? Kwa sababu huyu mzee ameanza tangu mwaka 80.
Mheshimiwa Rais, niliwahi kusikia miaka ya nyuma sana, lakini bahati mbaya sijasikia kama anasambaza na anafanya biashara na watu wengine. Lakini kitu ambacho
Haya, mtu wako wa TANESCO mwingine aliyesikia na akashughulikia ile, yupo yoyote hapa?
Kama ambavyo tunapata umeme kutoka.
Baada ya kusikia ulimtuma watu wako wa TANESCO kwenda kumuulizia?
Hapana.
Wajerumani hao hao ndio wamemsaidia huyu. Wakija pale wanaangalia unachofanya wanakusaidia.
Lakini Watanzania hapana.
Kwa kweli baba, watu wanapata shida vijijini huko.
Sema tu mzee.
Yaani watu wanapata shida baba vijijini Lupembe, milima iko hivi. Ndio maana nimejaribu kutengeneza pampu ya hydro pump ambayo ilibuniwa na Mwingereza mwaka 1832. Inafanya kazi vizuri kabisa na vijijini wanaipata. Maji wanapata, wanachota mlimani. Kwa hiyo kila kijiji wananiomba, njoo tufanyie mzee Pwagu.
Lakini watu wa maji hawana habari.
Hawana habari kabisa.
Watu wa Wizara ya Maji wameshawahi kuja kukuona.
Hata siku moja.
Kwa hiyo hii pampu umetengeneza mwenyewe?
Ndio.
Hebu njoo tusogee hapa mzee. Inatoa lita ngapi?
Hii inategemeana na fall.
Wewe tu hapa. Yaani wewe mzee safi sana.
Ya kifall maji mita 1 kabisa.
Wewe ni mbena kabisa. Kamwene.
Kamwene baba.
Mnogage.
Noge yule.
Makasi.
Ali mtu wangu.
Wanogage kukaya ve.
Asante.
Mafaira utalimta maveve.
Ikifall mita 1 maji yatapanda juu mita 20. Kama mlima umepanda zaidi, ikifall mita 2 maji yatapanda mita 40. Ikifall mita 6 maji yatapanda mita 60. Kwa hiyo unapima kwamba kuna maporomoko ya mita 40, basi unaifunga ipambu. Yanakuja masaa 24. Na kwa saa moja inaweza ikaleta lita 1000 mpaka 2500.
Hawa watu wangu wala mtu wa maji hakuna kuja.
Kwanza hawazijui hizi pampu, hawazijui kabisa. Nimekwenda Mbinga siku moja, wakasema bwana, kuna pampu hii inatushinda. Nikajaribu kutengeneza, alileta baba wa taifa miaka ile Hydram. Nikamwambia jamani, tutengeneze hivi, nikawatengenezea ikafanya kazi nzuri, lakini hawajui kabisa kwamba kuna pampu kama hii.
Wataalamu mpo? Mainjinia. Hapa haihitaji integration na differential equations, ni brain. Unaweza ukakokotoa ukayajua yote maprism, mahyperbola, parabola yasikusaidie. Huyu mzee safi kabisa. Kwa hiyo maji hapa wanapata kijiji gani? Wa maji naye mwambie katibu mkuu wa maji na wataalamu wa maji nao kesho muende nao.
Kijiji cha Shipo ndio wananipongeza, waliniomba nifundishe vijana wao na nikawafundisha hii.
Mzee usikate tamaa, Mungu yupo.
Asante baba. Asante baba.
Wewe na mwenzako ni zawadi tunayopewa na Mungu, lakini Watanzania hatujajitambua.
Asante baba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.